Tunapowasherehekea watakatifu Timoteo na Tito maaskofu, tunapata na sisi fursa ya kujifunza kuitikia mwaliko wa Mungu kupitia kwa wengine. Jana ndio ilikuwa sikukuu ya mwalimu wao Paulo Mtume, kuongoka kwa Paulo Mtume. Kwa kweli kwa Jumapili basi hatukuweza kuiadhimisha, lakini hawa Timoteo na Tito walikuwa ni Wakristo wa kwanza ambao walikutana na Paulo, na Paulo kwa kuona utayari wao hao vijana wa kuelewa, kujifunza na kuwa tayari kuifanya kazi ya Mungu, akawateua wasimamie makanisa, zile jumuiya alizokuwa zikitembea, mara Efeso, mara Krete, mara Filipi, kote huko, na alikuwa akiwatuma. Lakini pia tunasoma katika maandiko matakatifu alikuwa anawaandikia barua kwa sababu mawasiliano ya wakati ule hapakuwa na namna, ama ufunge safari uende ndio umkute mtu, ama umtume mtu, ama uandike barua. Na barua yenyewe pia mtu lazima aipeleke. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kweli, lakini bado aliendelea kufanya mawasiliano nao ili kujenga kanisa la Mungu. Tuombe na sisi tuweze kuwa na ushirika kama alivyokuwa nao ushirika Paulo, Timoteo na Tito, kufanya kazi kwa nia moja, kwa mawazo, kwa malengo mamoja, kwa ushirika, bila kupishana, bila kushindana, bila kuwekeana mizengwe, bila kusemana vibaya. Paulo hakuwa na hofu kwamba iwapo atamtuma Timoteo kule Efeso basi atasifika sana, yeye atapungua. Hakuwa na hofu hiyo. Na ndio maana hata somo tulilosoma, Paulo anamwandikia Tito, Tito mwanangu, ifanye kazi ya Mungu, ona, kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu, ifanye kwa bidii, na waweke wazee, wasimamizi wa jumuiya ndogo ndogo waweze kuendeleza kazi ya Mungu. Huo ushirika, hakuna cha kutegea, hakuna cha kuzembea. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika jamii ya sasa, katika jumuiya zetu za sasa, tuweze kuwa na huo ushirika. Na katika somo la Injili tunakutana na hii dhambi ambayo haisamehewi. Ni dhambi gani hiyo ambayo haisamehewi? Kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu, kulifanya jambo la kimungu kwamba ni la shetani. Kukufuru maana yake ni kutenda kinyume na kusudio la Mungu. Anamkufuru Roho Mtakatifu yule ambaye anafikiri kwamba kazi ya Yesu ilikuwa ni ya shetani, kwa hiyo hana imani nayo. No. Sasa kama hana imani hawezi kusamehewa, hawezi kujutia ile dhambi, kwa sababu yeye ameshaamini kwamba ndivyo ilivyo. Hata kwa wale wanaokuwa wanakata tamaa, dhambi ya kukata tamaa. Unapopoteza imani kwa Mungu kwamba Mungu hawezi kunisaidia, basi atakusaidiaje? No. Unapoona Mungu kama binadamu mwenzako ambao amekushindwa kukusaidia, ukaona na Mungu yuko kwenye kundi lile lile. No. Watu Mungu atujalie na sisi kujihadhari na maelekeo ya namna hiyo ambayo yako kinyume, kukifanya kiovu kile ambacho Mungu amekibariki kuwa chema. No. Kubadili uongo ukaufanya kuwa ukweli. No. Unakuwa unakufuru, kwa sababu uongo ni wa shetani. Pale ambapo unageuza kile ambacho ni baraka za Mungu wewe ukakifanya kiwa laanifu, unakufuru na hautapata faida yoyote. Na kama ni uovu unautenda, ukautenda kwa kufikiri kwamba unamtukuza Mungu, unamsifu Mungu, Unatenda kazi ya Mungu, unakuwa kufuru, maana matokeo yake ni nini? Unajiingiza kwenye laana ya milele. Mwenyezi Mungu ayaguse maisha yetu tuweze kubadilika na kumwelekea Mungu kwa unyofu, kwa kumtambua Mungu aseme nasi, tuweze kupambanua, kutofautisha ya Mungu na ya shetani, kutofautisha ukweli na uongo, kutofautisha wema wa Mungu na udanganyifu wa yule mwovu. Tuweze na sisi kusimama kuwa na nguvu ya kumteka huyu shetani na kumshinda. Hatuwezi kumshinda kwa ulegevu legevu, kwa uongo, kwa mashaka, kwa wasiwasi,